Mkoi TV.
Baba anapokuwa bado ana nguvu, yupo kazini, ni mkulima au anafanya biashara, huwa anakuwa na nguvu ya ushawishi mkubwa sana kwenye familia yake. Familia humsikiliza, humjali na kumpenda, na huzingatia na kutambua uwepo wake. Tatizo huanza pale baba anapozeeka, nguvu za uzalishaji mali zimekwisha au amestaafu, na pale watoto wanapokuwa wamekuwa watu wazima, wameanza maisha yao. Hapo ndipo mambo kwa baba huanza kuharibika na kupewa kisogo na wanaye. Mkewe huanza kumchukulia poa, ile heshima aliyokuwa akipewa huanza kupungua taratibu. Baba hasikilizwi tena kama zamani. Isitoshe, anakuwa hahusishwi sana tena kwenye mambo ya mkewe, sababu hata akiambiwa atasaidia nini na pesa hana. Badala yake, mkewe huanza kuwafanya watoto kuwa washirika wake zaidi na kumweka kando mumewe. Baba anaachwa pembeni. Mama huanza safari kwenda kwa watoto, huko hukaa sana. Baba kaachwa nyumbani peke yake. Watoto wanamgombea mama aende kwao, lakini baba hakuna anayemtaka. Watoto wanasahau kwamba upendo ulionekana kwa mama kuanzia malezi, mavazi, chakula, alitafuta baba. Elimu yao ilitokana na baba. Kupendeza kwao, afya yao ilitokana na baba pia. Mama yao kupendeza kwake kulitokana na baba. Mama alikuwa mama wa nyumbani. Baba alikuwa mtu wa kazini, anatoka alfajiri, anarudi usiku amechoka nyanga nyanga. Safari za kibiashara huku na kule, hakulala nyumbani akiipambania familia. Sasa wakiwa nyumbani na mkewe, simu toka kwa watoto 80% anapigiwa mama. Baada ya maongezi marefu ndio baba anapewa simu, anasalimiwa dakika 2, imeisha hiyo. Baba simu anayo, ila haoni simu za watoto wakimpigia, na wakimpigia ni kwa sababu maalumu. Tena maongezi huwa mafupi, hawana muda naye. Baba anajikuta anakuwa mpweke sana, anakuwa mgeni kwa familia yake mwenyewe. Wale ambao alimalizia nguvu zake za ujana kuwatafutia maisha hawana muda naye tena. Wanaanza kuiharibu na kuitenganisha ndoa ya wazazi wao. Pale baba anapokuwa anahitaji sana faraja ya familia yake, sababu ameshazeeka, familia humpa kisogo, upweke unamsonga, mawazo humsonga. Hili hupelekea kinga ya mwili kushuka na kufanya iwe rahisi kushambuliwa na magonjwa, na haichukui muda mrefu baba anauawa na watoto wake mwenyewe. Hatimaye anafariki. Familia watalia, watachapisha matisheti, watatoa mapesa kumnunulia sanduku la gharama na kumjengea kaburi la gharama. Mitandaoni watamposti sana, lakini alipokuwa hai no one cares. Hii ni laana kubwa kwa watoto. Wanapanda mbegu mbaya ambayo nao watavuna kwa watoto wao. Wewe mtoto unayefanya hayo, tubu, acha kabisa, jirekebishe ili ujiponye na laana hii. Tuwajali baba zetu, walijitoa sana na kujinyima sana kufanya tufike tulipo. Ni dhambi mbele ya Mungu, tena ni laana kubwa sana kuwapuuza baba zetu. Wakati unaendelea kumsifia mama yako kuwa ni bora, msifie hata baba yako kwa kuwa alikuchagulia mama yako aliye bora.
Mkoi TV.
Asante. Jina langu naitwa Berta Jeremia. Nimezaliwa mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma vijijini, kijiji kimoja kinaitwa Mgango. Nina miaka 32 sasa. Kwa sasa naishi Dar es Salaam. Asante ndugu mwandishi. Nashukuru kama nilivyokueleza hapo mwanzo kwamba mimi ni mzaliwa wa kijiji Mgango, wilaya ya Musoma vijijini, Historia yangu ya maisha kwa ufupi. Kwanza kabisa ni shukuru Radio EFM. Mume wangu alikuwa anafanya kwenye kampuni ya Wachina. Walikuwa wahandisi wale wanaochimba vijijini visima, walikuwa wanapita kila mikoa wanachimba visima. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa kazi yake kubwa. Baada ya kuwa amehamishiwa huku Dar es Salaam, na sisi tukaja kuanzisha huku makazi, tukaanza maisha mapya huku. Hiyo kampuni alikuwa manager, alikuwa yeye ndo msimamizi mkubwa, alikuwa msimamizi mkuu katika hivyo, yani ndo kama alikuwa meneja masoko ambaye alikuwa anaweza kutafuta sehemu ambazo zina shida ya maji na kupeleka hizi tenda pale kwa ajili ya kuchimbia watu. Na pia alikuwa yuko vizuri, tulikuwa na pesa, tuliweza kuendesha maisha yetu mazuri. Nilisahau hata kule nilikokuwa nimetoka, japokuwa ni kitu ambacho kilinifanya nisiweze kutimiza ndoto ya malengo yangu ambayo nilikuwa nimetamani kwamba nitasoma, nije kuwa na elimu kubwa, nije kuwa labda, nilitamani kuwa daktari, lakini ndoto za kuwa daktari zikawa zimeisha. Lakini kwa sababu mtu unakuwa umeweka, una kiu ya kitu fulani ndani ya moyo wako, unaposhindwa kutimiza lile lengo, unakuwa unaona kabisa kuna mapungufu ambayo uko nayo bado. Basi tukaendelea na maisha, na mimi nikaendelea na maisha, nikaanza biashara, nikawa nafanya biashara zangu za viatu, mikoba, nini. Maisha yanaendelea. Nikipata kidogo huku na yeye analeta pesa yake, tukajenga, tuka majumba huku mjini, tukawekeza kiukweli. Asa baada ya hapo maisha yalikuwa mazuri kama nilivyokueleza ndugu mwandishi. Tukawa na maisha mazuri, nikawa na usafiri wangu na yeye ana usafiri wake. Maisha yakawa mazuri. Alikuja ndugu yangu, mdogo wangu, mtoto wa mjomba wangu. Mimi na yeye shangazi kwa mjomba. Alikuwa amemaliza form 4, akawa anatafuta kazi. Basi mimi nikawa nimemueleza mume wangu, nikamueleza huyu binti Mariam anataka, ametafuta kazi. Mume wangu aliniuliza na CV, nikamwambia yeye amemaliza form 4. Basi akasema haina shida, tena amekuja muda mwafaka, maana pale ofisini kwetu kuna nafasi zimetoka, sasa sijui kama atazipenda. Ambia basi nikamwambia nitamwambia kesho asubuhi akuandalie vyeti vyake. Basi kweli asubuhi niliamka kabla sijaondoka, nikamwambia andaa CV zako, alafu tutampa shemeji yako, akirudi atakupelekea ofisini, uambatanishe na barua maombi ya kazi. Basi kweli alifanya kama nilivyomuelekeza, na mimi nilimaliza nikaondoka. Kama kawaida mume wangu alikuwa anaondoka asubuhi, tunapitia pale kazini kwangu, alafu ndo anaendelea na mambo yake, kwa sababu nilikuwa ni mjamzito. Sasa wakati mwingine kudrive nilifikia mahali nikawa siwezi. Kwa ni mimi niliacha kuendesha gari yangu, akawa yeye ndo ananipeleka kazini, ananidrop pale kwangu, alafu yeye anaendelea na mambo yake, anaenda ofisini. Lakini mimi sikujua huku nyuma ni kitu gani kinaweza kuendelea. Lakini nikiendelea na shughuli zangu kama kawaida, sikujua huku nyumbani kama nilikuwa nimetengeneza bomu ambalo lingeweza kunilipukia muda wowote. Kumbe mimi wakati nikiondoka ile asubuhi, yeye mume wangu akishanifikisha kazini, anarudi anakuja kukaa na mdogo wangu, atafanya starehe zao mpaka wanatosha. Na kitu hichi kilifanyika kwa muda mrefu, mimi sikujua. Kumbe mimi nakuja kumweleza habari ya hizi CV, kazi nini, alishamtengenezea kila kitu. Kwa hiyo alishindwa tu kuwakilisha jambo hili kwa sababu mimi nilikuwa sijui. Sasa wakawa wanatafuta njia ya mimi kujikomiti. Kwa hiyo nilienda pale kama, yani nilienda kama vile ni ndoano, nimeshawekwa kabisa pale, yani ni kufika tu nategua mtego. Lakini namshukuru Mungu kwa kuniweka kutokujua kitu hichi, yumkini kingeniumiza sana au ningeweza kufanya maamuzi mabaya. Basi niliendelea hivi pasina kujua huko nyuma ni kitu gani kinaendelea. Mwandishi, wanaume bwana, wanaume hawana, mwanaume hanaga mwalimu. Yaani sijui nikusimulieje. Na katika maisha yangu kamwe siwezi kumwamini mwanaume. Wanaume wana roho mbaya, wanaume ni wauaji, wanaume, mtu anayeitwa mwanaume, hata wewe sikumwamini. Samahani kwa kauli, ndugu msikilizaji, ndugu mtangazaji.
Hata wewe siwezi kukuamini hata kidogo. Wanaume ni kiumbe mmoja ana akili ya ajabu sana. Yaani mwanaume ni kitu chengine. Sijui nikueleze nini ndugu mtangazaji, ndugu mwandishi. Mwanaume ni kitu kingine kibaya. Mwanaume, yani mwanaume ni sumu kali kama nyoka. Wewe mama unayenisikiliza, dada, msichana unayetegemea kuingia katika mahusiano, ukisikia mwanaume, ukimuona kwanza mwambie shikamoo mwanaume, kwa sababu mwanaume anaweza kukuvua nguo sehemu yoyote wakati wowote pasina huruma. Ibra akasahau kwamba yeye ndiyo sosi ya mimi kuferi maisha. Akasahau matukio yote niliyokuwa nakutana nayo na changamoto zote nilizozipitia, lakini Ibra anarudi kuja kuniadhibu. Ibra ananing'onga kisogo kwa mdogo wangu. Ni kitu ambacho kiliniumiza sana. Wanaume, narudia kwa mara ya pili, mwanaume ni mtu mmoja mbaya sana. Kusanya mabilioni ya pesa, mfungashie, mwambie mwanaume peleka sehemu fulani, atafikisha salama, lakini si mwanamke. Hata mtoto wako, sidhani kama mwanaume anaweza kujua kwamba mtoto wake hafai kuwa mwanamke. Lakini mwanaume hana huruma, hana hata chembe ya hofu ya Mungu. Ibra akanigeuka, akaning'onga kisogo kwa mdogo wangu. Wewe mwanamke, wewe dada unayenisikiliza sasa hivi, wewe binti, usiruhusu mdogo wako unaishi naye anakufanyia kazi zote, akaingia mpaka akapitiliza mpaka anakufanyia vya chumbani. Aisee, utakuta anamhudumia mme wako. Mfanyakazi unamruhusu anakufanyia vitu vingine. Kuwa makini usije ukalia kilio ninachokilia leo. Kuwa makini usije ukawa kama mimi leo. Ibra akamchukua mke wangu, mdogo wangu, akafanya mke. Akachukua gari yangu akawa anaitumia. Akachukua gari yake akampa mdogo wangu. Kwanza siku ya kwanza niliona gari ya mume wangu haikuwepo, haikupaki nyumbani. Nikajiuliza, kwani huyu leo gari kapeleka wapi? Sikuiona. Asubuhi akaniita, akaniambia funguo yako ya gari iko wapi? Nikamwambia funguo yangu iko kwenye mkoba wangu. Akaniambia naomba. Nikamwambia unataka gari yangu ya nini? Akaniambia ninataka kutoka mara moja. Nikamwambia gari yangu inatakiwa kufanyiwa service, so siwezi kukupa gari yangu mpaka niifanyie service, na ndio maana mimi siitumii. Ya kwako iko wapi? Akasema ya kwangu iko gereji. Basi nilitoka, alitoka. Baadaye nikahisi kama anaongea na simu, nikahisi anamwambia mtu. Nakumbuka nilisikia neno la mwisho akimwambia naomba unipitie. Nikabaki pale najiuliza maswali, ni nani anayempitia mume wangu? Nikahisi yawezekana ni rafiki yake. Sasa nikatoka nikawa nimekaa nje ya veranda ninapunga upepo ile asubuhi. Nilikuwa nimefanya mazoezi, nimezunguka kwa hali yangu, nimekaa kwa nje hivi. Maana aliniambia utaenda kazini, nikamwambia siwezi kwenda kazini leo, najisikia ovyo ovyo. Sasa nikatoka nikawa nimenyoosha pale kwenye veranda miguu, mara nikaona gari ya mume wangu ikipita imepaki kwa nje. Basi nikasema au nilihisi kama nimeikosea, sio yenyewe. Mara nikaona anatoka nje anaongea na simu, ana begi lake. Nikanyanyuka nikamwambia simama kwanza, simama. Nikamrekebishia ile tai, nikamwambia basi nenda uko sahihi. Basi mara nikaona ile gari inapita pya inaenda. Nikamuuliza mlinzi, hiyo gari sio ya baba? Mlinzi akasema ni yeye, ni ya baba. Nikamuuliza ni nani anaendesha hiyo gari? Akamwambia kwani mama mbona yuko mama mdogo? Nikamuuliza mama mdogo? Yupi? Akasema mama mdogo Mariamu. Moyo wangu ukashtuka. Nilisikia unafanya pa. Nilisisimkwa, nikajawa na hofu, nikajua nimeingiliwa. Basi nilikaa maisha hayo. Baadaye Mariamu anapita na gari ya mume wangu, haingii ndani hata kusalimia. Nikageuka nikawa kama adui yake. Ndugu zangu, usimwamini mtu yeyote katika dunia hii, amini nafsi yako tu.
Sikutegemea dada yangu aliyekuwa amemaliza form 4, amesota kwa miaka 4, hana kazi, amepata kazi, ameamua kuniadhibu mimi kiasi kile. Nilijaribu kushirikisha ndugu zangu, jamaa, ili tukae chini nimwambie Mariamu achane na mume wangu. Lakini nilipomfuata mdogo wangu, hayo aliyonijibu sitokaa nikayasahau mpaka naingia kaburini. Alinijibu kwa nyodo, tena kwa dhihaka na dharau kubwa. Akaniuliza, wewe una nini? Una nini mpaka uniulize hivyo? Elimu yenyewe una? Na kweli nikijiona sina elimu. Lakini mimi nisiyekuwa na elimu ndo nimesababisha leo ana kazi. Sijui nikuelezeje ndugu yangu. Basi maisha yakaendelea, maisha yakaendelea, sikuwa na jinsi. Lakini siku moja mume wangu aliniaga asubuhi, akaniambia kwamba wanaenda kikazi nje ya mkoa, kuna kazi walikuwa wanaenda kufanya. Nikamwambia sawa, kwa sababu mimi huwa namshukuru Mungu sana kwa sababu kila hatua alikuwa ananipigania na sikutaka kumwacha Mungu. Niliendelea kumuomba Mungu ili aweze kunisimamia katika mapito haya. Aliaga anaenda kikazi, wakawa wamejipanga, anafuata kabla. Basi akaniambia, nikaona gari ile inaletwa, nikaiona range ya mume wangu inarudishwa ndani, nikamshukuru Mungu. Kirudishwa ndani, kafungiwa ndani, akaniomba naomba kusafiri na gari yako, nikakataa. Nikamwambia siwezi kukupa gari yangu. Basi gari ikaingia, akasema basi kama ni hivyo tutaondoka na gari la kazini. Nikamwambia sawa. Basi kweli walijiandaa wakawa wanaondoka. Walivyofika ofisini, mume wangu alishikwa na ugonjwa wa ghafla. Alisema alikuwa anajisikia mguu unamuuma sana kiasi kwamba hata angeenda asingeweza kusimama vizuri. Kwa hiyo alikimbizwa hospitali. Nilipigiwa simu, mimi nikatoka hapa tukahudhuria hospitali. Lakini kazi za kampuni haziwezi kusimama kwa sababu yake. Kwa hiyo Mariamu aliondoka na wafanyakazi wengine, mmoja aliyekuwa amewakilisha na Wachina wawili kwa ajili ya kwenda kufanya ile kazi. Mungu aliwajalia, walienda salama, wakafanya ile kazi, wamemaliza. Wakati wakirudi walipata ajali, walipona wote, lakini Mariamu alikufa, alifariki. Nikamuona Mungu akitenda muujiza. Si kitu kizuri kuongelea jambo hili kwamba ndugu yako amekufa ukafurahi, lakini nahisi ni Mungu aliamua kumwadhibu wakati amefariki. Sikuambiwa kwa haraka, sikuambiwa, lakini mume wangu alijua. Alipewa taarifa, alishindwa jinsi ya kuniambia. Basi aliishia kusema ofisini kuna matatizo. Akabaki mtu wa kuwa anagagaa, namuona kabisa ana kiu ya kutaka kusema kitu, anataabika, lakini je, ataanzaje kunieleza? Na akinieleza jambo hili nitalichukuliaje? Basi nilivyomuona anateseka, nikamfuata, nikamshika mkono, nikamwambia twende chumbani. Nikamwambia mme wangu, wewe unaumwa, uko kwenye dozi, lakini nakuona una amani, una shida gani? Akaniambia, mke wangu, naomba uniwie radhi kwa hili nitakalokuambia. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia Mariamu amefariki dunia. Nikamuuliza unasemaje? Akaniambia kama hivyo ulivyosikia. Akanijibu kama ulivyosikia. Nikamuuliza hebu rudia hiyo sentensi. Akaniambia ndugu yako Mariamu hatuko naye tena. Nililia sana, nilijisikia kama nipasuke. Nikajua kabisa Mariamu hakupata muda wa kutubu dhambi hii. Alinijibu akanitukana, lakini mimi nilimsamehe mdogo wangu. Damu ni nzito kuliko maji. Ningeweza vipi kumhukumu mtoto wa ndugu yangu? Ningeweza vipi kumhukumu mdogo wangu, mtoto wa mjomba wangu ambaye baba yake alinyonya akamtemea ziwa mamangu? Mwandishi, niliumia sana, niliumia. Nilitamani nimwamshe Mariamu, nilishindwa. Nilikaa kwa muda mrefu nikitafakari, ameagana vipi na Mungu wake? Ameongea nini juu ya Mungu wake? Amemweleza nini Mungu juu ya kiburi chake? Kiburi cha Mariamu, heshima ya Mariamu, vikawa vimeishi hapo. Nikahisi sasa mume wangu angeweza kukaa akatulia, Maana atakuwa amemwogopa Mungu kwa tukio ambalo limemkuta Mariamu. Ina maana yumkini hata yeye angeenda katika ile safari angekufa pamoja na Mariamu. Tukaanza ukurasa mpya wa maisha. Ndugu mwandishi, nilifikia mahali sasa nikasema kwamba ni muda mwafaka ambao mume wangu angeweza kujifunza kitu katika maisha yake. Nikaamini kuwa angeweza kubadilika kulingana na hichi alichokuwa amekiona kimemkuta Mariamu. Kwa sababu Mariamu nasikia baada ya ajali alikufa pale pale. Hakusema chochote, hakupata muda wa kuongea hata kumwambia mtu chochote. Maisha yaliendelea, tukaendelea kuishi maisha, lakini na mimi mimba yangu ilizidi kuwa kubwa. Nikasema kipindi hichi tena nisingeweza kuleta mfanyakazi mkubwa katika nyumba hii. Nilimpigia mama yangu akaniletea anitafutie binti wa kazi. Lakini mama alisema kwa kule nyumbani ni ngumu sana kumpata binti wa kazi. Nilienda kule ofisini nilikokuwa nafanya kazi, nikamweleza dada mmoja rafiki yangu anaitwa Mama Anafi. Nikamweleza ninahitaji binti wa kazi ambaye anaweza kunisaidia, lakini nikampa vigezo vya binti ninayemtaka. Yaani nipate binti yule ambaye naweza kumwagiza nenda kaninunulie kitu fulani sokoni, anaenda kafanya hivi vitu vingi niweze kufanya mwenyewe, kwa sababu sikuweza kumwamini mume wangu mazingira ambayo tunaishi naye na tabia aliyokuwa nayo. Basi nikamwambia Mama Nafi, mimi ninamtaka binti ambaye ana umri wa miaka, akiwa mkubwa sana asizidi miaka 13. Akaniuliza huyu tutampata? Nikamwambia yeye, wapo watoto ambao unakuta wamekosa elimu, wapo tu nyumbani, kuwapata ni rahisi. Akaniambia basi ngoja nimpigie rafiki yangu yuko Singida, tujaribu kutafuta Singida kama tunaweza kupata. Nikamwambia basi sawa, haina neno. Nikamwambia naomba uniwaishie kwa sababu mnakoelekea sasa ninazidi kulemewa kiasi kwamba sitoweza kufanya kazi zingine ngumu. Basi kweli baada ya siku 3 aliniambia tuma nauli, nikampa hela, katuma kule. Binti wa kazi akaja. Basi binti yule nililetewa nikampenda sana. Kwanza alikuwa ni katoto kadogo, kalikuwa kama na umri wa miaka 13 kasoro. Basi nilichokifanya nikashukuru Mungu, tukaanza maisha. Basi kule kazini nilikokuwa nafanya, yule niliyemwacha ananisimamia kazi alipata matatizo, alipata msiba, akaondoka kwenda kwao. Kwa hiyo nikaona siwezi kuiacha ofisi yangu imefungwa na mimi niko nyumbani. Nikawa najikongoja hivyo hivyo, naenda ofisini nikifanya kazi zangu, nikirudi mume wangu ananipitia, tunarudi nyumbani. Ndugu mwandishi, unaweza ukaona unafanya hesabu 1 jumlisha 1 ukizani ni 2, kumbe unapiga mark time. 1 jumlisha 1 ni 1, inakuletea jibu 1 badala ya 2. Yaani nilijua nimeleta mtoto mdogo ambaye nimemkomesha mume wangu na tabia zake za kishenzi shenzi. I say, ndio nilijipalia moto, yaani nilijipalia mkaa ambao sitokaa nikausahau mpaka naingia kaburini. Wewe mama unayenisikiliza, jamii inayosikiliza kipindi hichi kwa sasa, usimwamini mtu yeyote, amini nafsi yako. Basi siku hiyo niliwahi asubuhi, mume wangu alinipeleka kazini, akaniaga na yeye anaondoka kwenda kazini. Basi nikabaki pale nikaanza kufanya kazi. Nimefanya, ilivyofika kwenye saa 7 hivi nikajisikia hali sio nzuri, nikampigia simu ili aje kunichukua nirudishe nyumbani. Basi nilivyopiga simu ya mume wangu ilikuwa haipatikani. Piga simu siku hiyo ikawa hapatikani. Nisubiri mpaka ikafika saa 8 akawa bado hapatikani. Nilichukua uamuzi wa kuchukua bajaji ikanipeleka nyumbani. Nenda mpaka nyumbani nikafika, nimefika pale nikakuta gari ya mume. Nilienda mpaka nyumbani nikakuta gari la mume wangu limepaki pale nyumbani. Nikamuuliza mlinzi, "Ha, baba amerudi?" Akasema, "Eh, mbona baba yupo muda mrefu? Leo baba hajatoka." Nikamuuliza hajatoka? Sema alikuja muda tu na gari ilikuwa imepaki hapo toka asubuhi. Mlivyoondoka alirudi muda ule ule. Nikamuuliza yuko wapi? Akaniambia yuko ndani. Akasema Amelala amepumzika. Sema ae, basi. Lakini kitendo cha yeye kuniambia baba amelala amepumzika, moyo wangu ulijawa na hofu. Nikabaki kujiuliza. Basi nikaanza kujiuliza pale kabla sijaingia, na kama amerudi nyumbani, mbona hajaniambia? Na kama alikuwa anajisikia vibaya, mbona hakuniambia? Amelala saa hizi amekutwa na nini? Nilijiuliza maswali yasiyokuwa na majibu. Basi nikaingia ndani kwa haraka ili niweze kujua ni kitu gani kinaendelea. Lakini nilivyoukaribia mlango, nilisikia mtu akiungulia maumivu. Unajua, yani mtu kama anaugulia maumivu fulani, maumivu yaliyonifanya nijiulize maswali mengi. Kwani mbona mume wangu anaugulia? Anaugulia nini? Kama ni kichwa kinamuuma, mbona haya maumivu anayoyaugulia yafanani na ya maumivu? Aliugulia maumivu fulani ya starehe fulani, ambayo maumivu yale, yani sijui nikusimulie vipi. Ila ninavyoongelea haya maumivu, nadhani watu wazima mnanielewa ninachokisema ni nini. Nilisimama kidogo nikasikiliza kwa muda. Nikasikiliza, nikavua viatu, nikasogea mbele, nikakisogelea chumba. Nikaona mlango uko wazi, yani sio ulikuwa umeachia sana, yani umerudishiwa yani lakini una uwazi. Basi nikasogea kutahamaki, nilimkuta mume wangu akiwa na kale katoto kitandani. Katoto, nilihisi mkojo unatoka, niliishiwa nguvu, nikatetemeka. Nikamsihi Mungu, nikamwambia Mungu, naomba unipe ujasiri, niambie nifanye nini. Nikaangalia lile tukio kwa muda, nikasema nikisema hivi jamii haitanielewa. Niliingiza mkono kwenye mkoba wangu, nikatoa simu, nikarekodi tukio zima. Mtoto, sijui nikueleze nini. Nilijiona mjinga, nilijiona mwanamke maskini, nilijiona ni mwanamke sina akili, nilijiona sina thamani. Nikachukua watoto wangu wale nikawatazama katika taswira ya pekee sana. Nikaangalia na mtoto wangu tumboni, nikasema nina thamani gani kwa huyu bwana. Nikarekodi lile tukio. Nikaona yule mtoto anavyo mdrive mume wangu, ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa na yani ni mtu ambaye walikuwa wamekwisha kuzoeana kwa muda mrefu. Yani sio kwamba ni mtoto alikuwa anajifunza, ni mtoto alikuwa ni fundi. Kiukweli nikisema ufundi, yani yule mtoto ni zaidi ya kahaba. Yani ni mtoto ambaye inaonekana alikuwa na experience na kile alichokuwa anakifanya. Hakukifanya kwa kujifunza au kwa bahati mbaya, alikuwa anafanya kitu anachokijua ndani na nje kilivyo. Yani kama ni movie basi yule mtoto alikuwa steering. Aligeuka kumwendesha baba mtu mzima aliyepanda mwenye mwili wake, katoto kadogo kalikuwa kanamwendesha kama yani sijui yani. Ndugu mwandishi, mimi mwenyewe niliangalia lile tukio, niliishiwa nguvu. Japokuwa nilikuwa ninaumwa, lakini baada ya kuliona lile tukio nilihisi kupata nguvu. Lakini jinsi nilivyokuwa napata nguvu ile, jasho linanitoka linanimwagika kwa kushangaa tukio nililoliona, mpaka nikahisi nikawa najishikashika na kujipigapiga, nasema au ninaota. Najiaminisha hapana, sioti, ninaona. Nikajiita Martha, upo? Nikajisikia kabisa nipo. Nikajiuliza, unaona Martha? Nikasema eh. Nikajijibu, Martha, nimeona. Niliishiwa nguvu, nikaangalia lile tukio. Sasa yule mtoto kwa sababu ndo alikuwa anaendesha ule mchezo, alikuwa kwenye amekamata game, kitendo cha kugeuka angalie hivi anataka kufanya, sikujua lengo lake, alikuwa anataka kugeuka afanye nini. Tahamaki akatupia mlango, oni macho, akaniona nimesimama, akaruka akasema dada, akakimbilia bafuni. Ile simu sikujua hata nilivyoiachia, ikadondoka. Nilianguka pale nikazimia. Bahati mbaya niliangukia tumbo, maana mahali nilipokuwa nimesimama kwa pembeni kulikuwa na kochi, kwa hiyo tumbo likaangukia kwenye mkono wa kiti cha kochi, nikapoteza fahamu, nikavuja damu nyingi. Mume wangu alinyanyuka pale Upesi akaniweka kwenye gari, akanikimbiza hospitali. Baada ya kuwa nimezinduka pale hospitalini, ndipo nilipoambiwa na mlinzi. Nilivyorudi nyumbani akanieleza, nikamuuliza mimi nilianguka. Aliniona baba ameninyanyua na kuniingiza kwenye gari, akanikimbiza hospitali. Alivyonikimbiza hospitali, kweli nilihudumiwa pale, lakini nilikuwa nimekwisha kuchelewa. Mtoto alikuwa amefia tumboni. Nikampoteza mtoto wangu wa kiume, mtoto aliyekuwa amebakiza siku chache azaliwe, kwa sababu mimba yangu ilikuwa na miezi 9 kasoro. Nilikuwa naelekea kujifungua. Nikawa mwanamke mjinga, nikajiona mwanamke nisiyeweza kuihudumia familia yangu vizuri. Nimeshindwa kumtreat mume wangu, amekuwa mtu wa kutangatanga kwa wanawake. Leo amechukua mtoto house girl ambaye amenisababishia maumivu makali. Nimebaki nauguza kidonda cha operation, sina mtoto. Kabla hujafa hujaumbika. Mwanamke unayenisikiliza, dada unayenisikiliza, kuwa makini na makosa. Nahisi mimi nilikuwa na makosa yaliyosababisha dhambi ikatokea, na dhambi ikichukua mimba huzaa mauti. Nimempoteza mwanangu kwa sababu ya dhambi, dhambi ambayo ilinishinda mimi mwenyewe kuitengeneza, lakini sikukata tamaa. Nilikuwa mwenda wazimu, mapenzi kwa mume wangu yalitoweka, nikakosa mtoto. Nikamwomba Mungu, nikapiga moyo konde, maisha yaendelee. Basi nilitafuta nifanye nini, nikashindwa. Nilijiona niko uchi, nikamwambia Mungu anisaidie, nimepoteza mtoto, naelekea kumpoteza na mume, nitaishi vipi na nina familia ya watoto wawili wanaonitegemea. Niliamua kwenda kanisani, nikamweleza mama mchungaji mzigo nilionao, nikamwambia nisaidie kubeba, nina mtihani mzito. Nikamwambia nisaidie. Mama mchungaji aliniambia, fanya maamuzi magumu, fanya maamuzi magumu, tengeneza na Mungu, fanya maagano na Mungu, alafu atakuhukumia. Niliamua kusimama kwa Mungu, nikamlilia Mungu, nikajiona si kitu, nikajishusha, nikamwambia Mungu nisimamie. Mungu akanisimamia, lakini huwezi kuamini, kila nilipojaribisha moyo ulikuwa unakataa. Nilitamani nisamee, nilishindwa. Kila ninapokumbuka mwanangu niliyempoteza, moyo ukashindwa. Nikasema siwezi, siwezi. Mdomo unasema naweza, lakini nafsi inaniambia siwezi. Nikajipa tumaini, nikasema naweza. Nafsi ikasema siwezi. Nikaiambia naweza, nafsi ikasema siwezi. Nikajaribu kuulazimisha moyo, lakini moyo ukakataa. Nikirejesha yale yote aliyowahi kunifanyia yote, nikawa nashindwa kumsamehe mume wangu, lakini yeye alinyenyekea, alijishusha, lakini mimi sikutaka kujishusha. Ilikuwa Jumapili moja tumeenda kanisani. Basi Jumapili hiyo niliwahi asubuhi nikaenda kanisani, niwasha gari yangu nikaenda kanisani. Sikujua kama mume wangu alibaki anajiandaa na yeye kwa ajili ya kuja kanisani. Basi niliamka asubuhi ile nikajiandaa. Wakati nataka kutoka, watoto wakasema, mama, mbona unatuacha? Nikawaandaa, tukaingia ndani ya gari tukaenda kanisani. Kumbe baadaye mume wangu na yeye alijiandaa akaja. Basi tukaingia kanisani. Tumekaa, baada ya muda niliona mtu anakuja anakaa pembeni yangu. Nikageuka, nilimwangalia, moyo uliniuma. Nilimtukana kimoyomoyo, nikamwambia mnafiki mkubwa, umekuja kanisani? Basi lakini sikujua ndani ya moyo wake yeye alikuwa amejipanga vipi na Mola wake. Nilimchukia sana. Tulikaa mle ndani ya kanisa kinafiki, maana toka tukio lilikuwa limepita ni kama mwezi mmoja. Nakumbuka tulikuwa tunaangaliana macho mabaya kanisani, tukawa wanafiki mbele za Mungu. Ibada ilitolewa, tulishiriki kinafiki kwa sababu yeye hakuniomba msamaha na hata mimi sikumuomba msamaha, lakini tulihudhuria kanisani. Ndugu mwandishi, wote tunaonekana tulikuwa wanafiki mbele za Mungu. Muda ulivyofika, alitoka nje akapanda gari yake karudi nyumbani.
Mimi nilibaki kanisani, kulikuwa na kikao cha kina mama. Tumefanya kile kikao, tumemaliza, nikarudi nyumbani na watoto. Nilivyofika sikumkuta nyumbani kwa sababu nilikuta gari haipo. Nikamuuliza baba hajarudi? Mlinzi akanijibu bado hajarudi, lakini aliniaga ameenda kanisani. Akasema basi sawa. Nilivyoingia ndani nikaingiza mkono kwenye mkoba nikatoa simu yangu kuangalia, ilikuwa na miss call nyingi kwa sababu nilisahau kuiondoa silence. Tulivyoingia kanisani huwa tunazima simu au kuweka simu silence. Basi nilivyoangalia nikakuta ni miss call zake. Alikuwa amenipigia miss call nyingi. Sikutaka kumfuatilia kwa sababu niliona hana jipya la kuniambia zaidi ya kuniumiza. Nilihisi ni mshenzi mshenzi tu. Tena nikamuona ni mtu mjinga asiyekuwa na thamani kwangu. Anawezaje kunipigia simu? Sikupokea simu yake. Lakini ningali nikiitafakari yule mwanaume mkononi mwangu ile simu na miss call zake, simu iliingia. Nikamuona anapiga, lakini sikuweza kuipokea. Nilirusha kwenye kochi, nikaingia chumbani. Niliingia kule chumbani, nikabadilisha nguo, nikaoga, nikamaliza, nikaja. Lakini nikasema kwa muda ambao amenipigia simu atakuwa yuko wapi? Nikahisi kuangalia, nikakuta aliendelea kunipigia miss call nyingi sana. Nikaona ngoja nimpigie ili niweze kujua yuko wapi, maana sasa ni muda ulikuwa umepita kama nusu saa. Nikampigia simu yake haikupokelewa. Nikampigia simu yake haikupokelewa. Nikamuona ni mshenzi kwa sababu ni kama anashindana na mimi. Sikupokea simu na yeye hataki kupokea simu. Nikachukua ile simu nikaiweka juu ya meza, nikaendelea na mambo yangu mengine. Sasa nikahisi kwamba kwa sababu ameamua kutokupokea na mimi sina shida naye, lakini kumbe sikujua nilikuwa ninakosea. Ndugu zangu, wanawake wenzangu, neno msamaha ni neno dogo sana, lina herufi chache. Tumeshindwa kujishusha sisi wanandoa, tumekuwa wapumbavu, tunaumia kwa sababu ya kutokusameheana. Nikampuuza, lakini roho ya huruma ikanijia. Nikasema lazima nimtafute, yuko wapi? Mbona hayuko hapa? Basi nilitoka nikatahamaki pale nje, nikamuuliza mlinzi, baba bado hajarudi? Akasema bado. Basi nilifungua geti kwa kuangaza angaza tu nisijue ninaelekea wapi. Kutoka hivi nikaikuta gari yake iko nje ya geti. Kuangalia nikamuona mme wangu ameegemea, amelalia steli. Nikafungua ile milango, haikufunguka. Nikafikiria sasa hapa tunafanyaje? Nikachungulia kwa mbele, nikamuona kama ni mtu aliyekuwa amekosa. Basi nilivyomchungulia mme wangu kwa kioo cha nyuma, kilikuwa kimefungwa kidogo, nikamuona ni kama mtu ambaye ana tatizo. Nikajawa na hofu kwa sababu nilimuona akipumua kwa shida, tena anachukua muda kupata hewa. Nikakimbia ndani, nikachukua funguo ya gari yake ya spare, nikaja nikafungua. Nilivyofungua ndio nikamshika, nikabaini kwamba hayuko salama. Nikamuita mlinzi, nikamwambia baba anaumwa, tunawahi hospitali. Nikamkimbiza hospitali. Nimefika mpaka kwa daktari, wakamuingiza haraka sana. Kufika pale daktari anamshika, anakuta mme wangu ndio anamalizia. Lakini toka mwanzo mme wangu alikuwa na tatizo la pumu. Siku hiyo sikujua ilitokeaje, akaondoka, hakutoka na ile dawa, maana akiwa na ile hali kuna dawa huwa anatembea nayo. Basi nilivyofika pale hospitali, kitu cha kwanza daktari aliniuliza, mmeo ana tatizo la pumu? Nikamwambia ndio. Akasema mmechelewesha, hayupo tena, amefariki dunia. Ndugu mwandishi, nilihisi nakufa, nilitamani kujiua, lakini sikuzani kama maumivu yangeweza kunisaidia chochote. Nililia, nililia, niliamini kabisa mimi nimechangia kifo cha mme wangu, nimemuua mme wangu mwenyewe. Kumbe wakati akinipigia simu alikuwa anahitaji msaada, nikashindwa kutoa msaada kwa wakati na kuja kumsaidia too late, ameshakufa. Nimebaki uchi, niko uchi, kiburi changu kiko wapi? Akili yangu iko wapi? Nikashindwa kumsikiliza mchungaji. Aliniambia ninyenyekee, akaniambia nijishushe, akimaanisha nimsamehe mume wangu. Ningemsamehe, ningemwokoa. Je, wewe mwanandoa unayenisikiliza sasa, naamini ninakuwa darasa kwako.
Iandike katika kibao cha moyo wako. Msamaha ni kitu cha pekee katika ndoa yenu, kinaweza kukufanya ukaishi na familia yako vizuri. Mimi nimekuwa mwanamke mjinga kwa sababu ya kutokusamehe. Nimekuwa mwanamke mjinga kwa sababu ya kuendekeza kiburi. Nimempoteza mme, nimepoteza mtoto, nimeharibu mfumo wa maisha ya watoto wangu wadogo. Je, wataishi vipi? Watakula nini? Ni nani atawalea? Mapenzi ya thamani ya baba yao yatatoka wapi? Jamani, nisaidieni. Naomba mnisikilize jamani. Naomba likawe darasa kwenu. Tafadhali sana, usiache kujua. Usiache jua lizime. Usiache jua likazima bado ukiwa na hasira. Hasira ukaa moyoni mwa mpumbavu. Je, na wewe ni mpumbavu kama Betha? Umejipanga vipi kuinusuru ndoa yako? Umejipanga vipi kuwalea watoto wako? Je, mimi watoto wangu James na Judy, ni nani atakayewasomesha? Ni nani atakayewalea? Tengeneza amani mpendwa, tengeneza amani ya ndoa yako. Hakuna kitu kinauma katika maisha kuishi huku ukijua umechangia kifo cha mwenzako, umechangia kifo cha mmeo, umechangia kifo cha mkeo. Wewe baba, wewe mama, jamii nzima inayonisikiliza katika kipindi cha leo, tengenezeni ndoa zenu, tengenezeni familia zenu, tengenezeni familia bora. Mimi nimekuwa mwanamke mjinga, nimetengeneza familia isiyokuwa bora, nimetengeneza watoto wasiokuwa na baba kwa sababu ya upumbavu. Nakusihi wewe dada unanisikiliza, shuka kutoka kwenye farasi wako aliyeko juu. Omba msamaha pale unapokosea. Ukishindwa kujishusha, shetani atakushusha. Mimi ninakitumikia kifungo na adhabu katika dunia hii kwa sababu ya upumbavu wa kitu kidogo tu, kushindwa kuomba msamaha. Ndugu zangu wapenzi, naomba iwe darasa katika jamii nzima ya mwanamke wa Kitanzania na mwanaume wa Kitanzania aliyekuwa ananisikiliza katika redio hii. Sijui, lakini naamini nimekuwa darasa zuri, nimekuwa darasa tosha kukuelimisha wewe mwanamke mwenye tabia kama za Betha, wewe mwanamke ambaye umechangia maumivu ya mme wako, wewe mwanamke unayechangia mwanamke wa mme wako kushindwa kufanikiwa, wewe unayemsumbua mme wako akashindwa kutafuta pesa akabaki kuhangaika kwa ajili ya kusikiliza matatizo yako na lawama zako. Tunahitaji kubadilika na kutengeneza familia bora. Usipotengeneza itakukosti. Mswahili anasema usipojenga ufa utajenga ukuta. Je, mimi Betha nitaweza kuujenga ukuta? Nitawasomesha watoto wangu? Nitaweza kuwasaidia watoto wangu? Nitaweza kuwalea kama baba yao alivyokuwa akiwalea? Nitaweza? Sijui hata nifanyeje. Tazama, nimekuwa mwanamke chizi, nimechanganyikiwa, nimekuwa hadaa katika ulimwengu, sijui ninapotoka wala ninapoenda, sielewi. Nimeona ni bora leo nije nikwambie wewe mwanamke mwenzangu, dada mwenzangu, wewe msichana unayejiandaa kuingia katika ndoa, ujipange, uwe na silaha zinazoweza kukuingiza katika ndoa, usio ukawa mjinga kama Betha. Asante ndugu. Labda niwaambie wanawake wenzangu, niambie jamii ya Tanzania, lazima tukubali kushindana na changamoto. Lazima mwanamke ashike nafasi yake kama mwanamke. Lazima mwanamke wa Kitanzania awe karibu na Mungu. Ningefata ushauri wa mchungaji, nikajishusha, nikamuomba mume wangu msamaha, yote haya yasingetokea. Lakini nilikuja kuligundua nikawa nimekwisha kuchelewa. Mwanamke lazima atambue wajibu wake, anatakiwa kujua yeye ni mtu wa kupendwa, na swala la majukumu, kutaka kumuongoza mwanaume unavyotaka ni kitu ambacho hakiwezekani. Na mwanaume kazi yake ni kumpenda mkewe na kumheshimu, lakini sisi wanawake ni kuwaheshimu na kuwahurumia. Pale wanapopata tatizo lazima tuwe karibu na waume zetu, tuweze kujua shida zao na matatizo yao, ili tuweze kuwa wamoja wa kuwasaidia kwa haraka. Ni kweli mwanamke ukishajitambua wajibu wako katika nyumba, unajua wewe siku zote ni mtu wa kutengeneza. Kama mimi niliweza kumsamehe alivyotembea na ndugu yangu Mariamu, kama nimeweza kumsamehe alivyochukua msichana wangu wa kazi, Nikaweza kumvumilia hata mwanangu nilipo mimba ilipoharibika, nikawa nimepoteza mtoto, na bado nikaendelea kumsamehe, tukaishi naye hata hili la mwisho. Wakati ananipigia simu nilitakiwa kuonyesha utu na kumuonyesha kuwa nimemsamehe, msamaha wa kweli kutoka moyoni, ningeweza kumuokoa mume wangu. Lakini sasa nikashindwa kumsamehe, nikampoteza mume wangu. Kwa hiyo mimi nashauri tu wanawake wenzangu, samehe 7 mara 70. Msamaha ndio unaweza ukaokoa ndoa zetu na si vinginevyo.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.